Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Jumanne Sagini ameeleza hayo jijini Dodoma wakati wa uzinduzi wa kampeni ya usalimishaji wa silaha haramu, ambapo amewataka wanaomiliki silaha kinyume cha sheria kujitokeza ili watumie fursa ya msamaha kusalimisha silaha hizo.
Serikali inawaomba wananchi wote wanaomiliki silaha kienyeji au kinyume cha sheria wajitokeze kwa wingi ili watumie fursa hii ya msamaha kusalimisha silaha wanazozimiliki isivyo halali. Tunafahamu kwamba wapo baadhi ya watu wanaomiliki silaha zilizokuwa zinamilikiwa na ndugu zao waliofariki badala ya kuzisalimisha katika vituo vya polisi. Nitoe wito kwa wananchi wa kundi hili wanaomiliki silaha zilizokuwa zinamilikiwa kihalali na ndugu zao waliofariki na wengine wanaomiliki isivyo halali kusalimisha silaha hizo katika kipindi cha msamaha.
Aidha, Sagini amewatoa hofu Watanzania watakaosalimisha silaha hizo kwa hiari yao hawatashtakiwa wala kuchukuliwa sheria yoyote. Naye mkuu wa wilaya ya Kondoa Hamisi Mkanachi akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Dodoma akaahidi kutekeleza zoezi hilo kwa umakini mkubwa.
Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Waziri, hapa ni makao makuu ya chama na serikali, ni sehemu ambayo ina wageni wengi, ina shughuli nyingi za kiserikali, wizara na ofisi zote ziko hapa, mwingiliano wa watu ni mkubwa sana. Kwa hiyo jambo hili likitamalaki mahala hapa patakuwa pagumu sana kuendesheka. Kwa hiyo sisi kwa uwakilishi wa mikoa mingine ambayo ni pilot study, tuko tayari sasa kusikiliza maelekezo yako.
Awali mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Camillus Wambura amesema jambo hilo ni la dunia nzima na ni kufuatia mpango wa Umoja wa Mataifa, ambapo amewataka Watanzania kutumia muda uliotolewa, ambapo kuanzia Septemba hadi Oktoba 2022 itafanyika kampeni nchi nzima kwa ajili ya kuhamasisha urasimishaji wa silaha hizo haramu.
Nitumie nafasi hii kuwakumbusha wananchi wanaomiliki silaha kihalali wazingatie sheria na kanuni zilizopo ili silaha hizo zisiangukie katika mikono ya wahalifu na kubadilika kuwa haramu. Jeshi la Polisi limekuwa likichukua hatua ya kuwapa notice na kisha kuwafutia leseni wamiliki wa silaha wanaokiuka sheria. Kwa mfano, katika kipindi cha mwaka 2021 jumla ya wamiliki 13 walisitishiwa umiliki kutokana na kukiuka sheria.
Kampeni hiyo ya kusalimisha silaha kwa hiari inaenda sambamba na kauli mbiu isemayo silaha haramu sasa basi salimisha kwa hiari.